Sisi hapa Tana River, Bwana Waziri, tulikuwa kwa upinzani muda mrefu sana. Sisi tumesahaulika muda mrefu sana. Upinzani sisi hatutaki. Tumechoka, tumekuwa nyuma muda mrefu. Saa hizi sisi tunataka maendeleo, tunataka kuunga rais, tunataka pia sisi tuwa Tunamwambia nini? Tana River imeamua na chama ni kimoja. Chama ni gani? Na chama ni gani? Si ni kweli? Kina mama hawa kura yao ni nyingi sana ukichanganya na hawa vijana. We are the majority.
Haya, asante, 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 asante.
Asante sana Tana River hoye! Hamjambo?
Nani atashika kule waite? Njooni muongee na waziri. Njooni, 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 njooni kule nyuma. Haya, haya.
Asante. Asante sana. Asante. Tana River hoye! Tana River hoye! Tana River hoye! Tana River, Ruto! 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 Haya. Tana River hoye! Kina mama hoye!
Leo hamkuja mkutano, mumekuja kuleta azimio kwamba wale waliotutawala hapo awali, wale waliotudhulumu hapo awali, wale waliotunyang'anya mali yetu hapo mbeleni, wale waliotuweka katika umaskini, sasa sisi pia tumeshikana na serikali ya sasa kupata ukombozi. Na wale ambao hawakufurahi kwamba sisi tumepata ukombozi, walioita watu wa pwani wavivu, wakaja hapa wakaiba mashamba yetu, wakaja hapa wakadhulumu vizazi vyetu, wakaja hapa tukazaliwa umaskinini. Leo mimi Mungatana, kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa mama zetu na jamii zetu, tukapata elimu kidogo. Leo sisi tumesimama kidete na tunawaambia leo hapa ndani ya Hola, kwa mapenzi ya Mungu sisi haturudi tena nyuma, na wale wanaotaka kuturegesha nyuma, Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na vifaranga vya zamani vya dhulma, watu wa pwani watahakikisha wamewapeleka katika retirement.
Tunaelewa kwamba tunapoendelea kwa siasa, kuna watu wachache ambao pia hawakuzaliwa jana. Tuna watu wachache ambao pia walikuwa kwa mamlaka, wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa makamu wa rais, ambao hawakukanyaga hapa Tana River kufanya maendeleo, ambao hawana chochote cha kuonyesha katika Jamhuri ya Kenya.
Sasa wameungana kupinga kila jambo ambayo serikali inafanya. Hawa ni viongozi wa ubinafsi, hawa ni viongozi wa kugawa watu kwa kabila, hawa ni viongozi ambao hawana sera, hawana mpango, hawana jambo lolote la kufanyia Wakenya.
Imekuwaje wewe Gachagua ya kuwa wewe kila ukisimama unavunja mikataba ya uongozi wa kitaifa, unavunja mkataba ya vile Jomo Kenyatta na wale wakubwa walioanzisha hii Kenya walisema, watu walisema wakae kitu kimoja. Wewe ukifungua mdomo wako unasema watu wagawane. Wewe ukifungua mdomo wako unavutia pande moja, ati tena unasema unataka urais. Huyu tunasema aende asiende? Aende asiende?
Munajua kwamba kuna usajili ya kura inaendelea, si ni kweli? Silaha yenu muhimu ni vijana, ni kwenda kujisajili kwa ile polling station ambayo iko karibu yako, ujisajili ndio upate silaha mzuri ya kulinda na William Samoei Ruto, si namna hiyo?